Na ili union iweze kwenda vizuri, inahitaji kuwa na viongozi bora na wanachama wenye uelewa. Maana hata kama mkawa na viongozi bora, lakini msipokuwa na wanachama wanaoelewa, hakuna jambo litakalo kwenda. Lakini vile vile niwaambie kwamba mnaanza, mnatakiwa mjitahidi kujifunza haraka haraka. Ushirika mliozoea sio huu ambao tunaanzisha leo. Ninapenda kusema hili kwa sababu ushirika ni fani na watu wanasomea, na hapa mna vikundi vya ushirika, vikundi vingi, na kinachotokea ni kwamba kila mtu anafikiri kwamba anajua, lakini hamjui. Mjifunze kwamba hamjui, muanze ili ushirika wenu uende vizuri. Lakini kila mmoja akifikiri anajua, ushirika hautaenda. Ukitaka kuwa kiongozi kwenye chama cha ushirika, unatakiwa ujipime. Sio ile zamani mtu anasema fulani wewe unaweza. Ujipime alafu ujaze form. Ukijaza form utaipeleka kwenye uongozi, yani kwenye chama chako, watakupitisha ile form, utaipeleka kama ni union sasa, si ndio? Utapeleka kwa mrajisi au kwenye chama kikuu, zitakusanywa. Zikishakusanywa tunatumia vyombo vingine vya dola, si ndio? Kufanya upekuzi, kuangalia kama hakuna makando kando, si ndio? Baada ya hapo tunakuja tunaunda kamati ya uchaguzi ambayo pamoja na taarifa ulizoandika na taarifa zingine na taarifa za vyombo vya usalama tunapitia. Na hiyo kamati sasa hatufanyi sisi wetu wa ushirika wenyewe, tunachukua na vyombo vingine ili kuhakikisha kwamba haki imefanya nini, imetendeka.
Vyama vilivyotutangulia vilivyojaribu vikafanya kazi, lakini vikafa, na tukabaki bila chombo cha ushirika kwa ajili ya wakulima katika mkoa wa Rukwa. Ni jambo la kusikitisha sana. Sasa wengine kwa nia njema tukaona tusaidie ili chama kikuu cha ushirika kiweze kupatikana. Sasa tumeingia, tumefanya hivyo, chama kikuu kimepatikana, si kwa sababu labda ya kutafuta madaraka au kutafuta umaarufu hata kidogo, ni kwa sababu ya uchungu wa wakulima wasiokuwa na utetezi. Ni kwa sababu ya uchungu wa wakulima katika mkoa wa Rukwa ambao hawana utetezi. Kumbe ndugu zangu, nawaomba sana, chombo hiki utakapofika swala la uchaguzi, fanyeni uchaguzi vizuri ili mpate viongozi walio wazuri.
Kwa kuona mahitaji, kwa kuona umuhimu, tumeamua kuanzisha union, chombo hiki ili kiweze kutusaidia katika matatizo yetu. Natambua kwamba matatizo yetu makuu, yapo matatizo mengi au changamoto nyingi, lakini changamoto zetu kuu hapa Rukwa ni moja, naweza nikasema upatikanaji wa pembejeo. Naamini wanaushirika hapa, naona tunavyohangaika wakati wa kutafuta pembejeo. La pili ni upatikanaji wa masoko. Nakumbuka kama mwenyekiti alivyoeleza kwamba inafikia mpaka gunia la mahindi linauzwa kwa shilingi 15,000. Sasa hapo hatuwezi kufika mbali. Sasa chama hiki kimedhamiria aidha kupunguza au kuyaondoa kabisa hayo matatizo. Naamini katika kipindi kijacho hatutakuwa na tatizo la pembejeo na vile vile hatutakuwa na tatizo la masoko kwa mazao yetu, tutauza kwa bei nzuri. Mnaweza mkasema chama chenu kiendelee au mnaweza mkafanya chama chenu kiyumbe. Kwa nini? Kwa sababu dira au viongozi katika chama ni viongozi. Sasa mkikosea kuchagua viongozi, basi chama kitayumba, lakini mkichagua viongozi sahihi tutapata na tutafikia yale malengo yetu. Kwa hiyo nawasihi mchague viongozi sahihi na viongozi imara. Kama kuna mtu anafikiri anakuja kugombea uongozi wa chama cha ushirika Ili apate manufaa binafsi. Mimi nafikiri hata kama alijaza fomu ni vyema akasimama hapa akajitoa, kwa sababu atakaye haribu kwenye vyama vya ushirika hawezi akaachwa hivi hivi. Ni kwa sababu nini? Hii ni mali ya wananchi. Wananchi wana imani, wananchi wanachangia, wananchi au wana ushirika wanaendeleza chama chao. Halafu hatutakubali mtu mmoja atuvuruge.
Uchaguzi umekuwa ni wa haki na kweli, na kipaumbele changu kama mwenyekiti niliyechaguliwa, cha kwanza ni kuhamasisha wakina mama wengi waingie kwenye AMCOS, maana vyama vingi havina wakina mama. La pili, nitawasaidia wakulima kwa pembejeo, kuwatafutia pembejeo. La tatu, kuwatafutia masoko. Wakina mama wengi tujitokeze kugombea nafasi za uongozi kwenye vyama, kwa sababu tunakosa fursa nyingi kwa kutokuwa viongozi. Kwa hiyo tunaomba tusilalamike. Uongozi ukipewa ukubali na uombe upewe.
Katika uongozi ni kuhakikisha kwanza watu, kuhamasisha watu waweze kujiunga zaidi kwenye vyama vya ushirika, lakini kuhakikisha kwamba kwa sababu ndivyo sasa hivi tumeanza na chama kikuu cha ushirika ni kichanga, nitahakikisha kwamba tunasimamia misingi ya utawala bora mwanzoni. Lazima kuwe na misingi ya utawala bora na uadilifu.
Uchaguzi kwa jinsi ulivyoenda umeenda kwa haki, hata watu waliopita wamepita kwa haki. Ni watu ambao nawafahamu, ni watendakazi wazuri, kwa naamini kuanzia hapa kwa ushirika huu ambao na uongozi mpya huu, nafikiri mambo yataenda vizuri sana.
Kilichonivutia kwenye chama chetu kuingia katika AMCOS, moja, wanawake tunapata mazao. Sasa hivi tunakopeshwa mbolea, mbegu. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tumeshuka sana katika kilimo. Sasa hivi kilimo kipo juu, watu tunahamasishwa wanawake wenzetu, asilimia nyingi wanawake tulikuwa chini sana, vijiji vilikuwa vimeshuka sana. Sasa hivi watu tunamshukuru Mungu, tumepata, tunakopeshwa mbolea, mbegu.
Baadaye kutokana na changamoto za ushirika na nini, kile chama kikafa na usimamizi ulikuwa mbovu na vitu vya namna. Lakini baada ya kuona kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana ya namna ambavyo pembejeo zinawafikia wakulima, lakini pia namna ambavyo masoko ya mazao ya wakulima imekuwa ni tatizo, tukaona kwamba jambo la msingi kabisa kufanya katika mkoa ni kuhakikisha kwamba tunapata chama kikuu. Na mchakato huu ulianza mwaka jana na ulihusisha vyama vya ushirika visivyopungua 23. Tulikwenda nao huo mchakato na kwa bahati nzuri Mungu katuwezesha, Januari mwaka huu tumeweza kupata hati ya usajili ambayo inatolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Kwa hiyo usajili umetoka Dodoma.
Kwa majina naitwa Chaula Elineo, nafanya kazi na shirika la Brighton Tanzania. Kwa siku ya leo tulikuwa tuna shughuli au tumeshiriki katika shughuli ya uchaguzi wa viongozi wa kudumu wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Rukwa kinachojulikana kwa jina la Ufipa Cooperative Union. Na lengo kubwa la kukidhamini au kushirikiana nacho, tunaamini kupitia chama hichi kikuu cha mkoa wa Rukwa kitawezesha wakulima waliopo kwenye vikundi vidogo vidogo, yaani AMCOS na SACCOS, kuweza kupata mikopo iliyo nafuu ya pembejeo za kilimo. Pia itawezesha kupata semina mbalimbali za mafunzo ya kiuongozi ambayo ni kipaumbele kikubwa na sisi ambacho tunakifanya katika mradi huu wa mradi endelevu wa kuimarisha mnyororo wa thamani wa zao la mahindi.